Nadhani unastahili kuzipata hongera kutoka Masanja TV kwa wewe kuendelea kubaki mwanafamilia wa Masanja TV na utaratibu wa vipindi vyote ama programu zote ambazo tunakuwekea na tunakuandalia ama tunakupikia hivi kwa uzuri zaidi. Kwa hilo ubarikiwe sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri, hii ni Love Talk kwenye meza nyingine tena ya kukaa na kudiscuss vitu vikubwa vya msingi kwa ajili ya maisha yetu na masuala mazima ya mahusiano. Asante kwa kubaki na sisi, lakini pia niko na mwenzangu hapa anaitwa Dr. Love ama Sylvester Paul, mwana saikolojia masuala ya mahusiano haya. Kipindi kilichopita kuna vitu kadha kadha tulivizungumza, namna ya kumtambua mwanamke ambaye hajitambui. Unamfahamu vipi? Vigezo gani vya mwanamke ambaye hajitambui vinaonekana kwa nje pamoja na kwa ndani? Hata kwenye maandiko pia tulichimba kidogo tukaingia, lakini kwa siku ya leo sasa tunataka tutazame madhara ya mwanamke kuto kujitambua. Anamwathiri vipi mwanaume? Anaiathiri vipi jamii? Analiathiri vipi taifa mwanamke asipojitambua? Innocent Mashauri, kama nilivyokuambia hapo awali, karibu sana dokta.
Asante sana.
Wakati mwingine mzuri tunaendelea kuchimba na kufahamu madini haya kwa kina zaidi. Bwana.
Na siku ile kidogo tuligusia Mithali, Mithali 24 mstari wa 3.
Tuligusa kwenye mithali pale. Yeah. Yes.
Tukazungumzia pale ya mwisho ambayo inasema mstari wa 3 wa 4 inasema kwa maarifa vyumba vyake hujengwa, si ndio?
Mstari wa yeah.
Naomba leo niingie mstari wa 5, 24:5.
Okay. Sawa.
Mtu mwenye hekima ana nguvu.
Ndio.
Sawa? Mtu mwenye hekima ana nguvu. Ndio maana Biblia inasema nyumba hujengwa, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake.
Ana nyumba, yes.
Ina maana hekima ina nguvu. Ukikosa hekima hauna nguvu. Nguvu ya mwanamke katika familia ni hekima alionayo.
Okay.
Sawa? Na Biblia inaendelea kusema, mstari anasema na maarifa huongeza uwezo. Maarifa huongeza uwezo.
Uwezo.
Unaona kama hii elimu ambayo tunafundisha sasa hivi inamuongezea mtu fulani uwezo wa kuiendesha nyumba yake, ya kusimama na mtu sawa sawa.
Ndio.
Madhara yako, madhara makubwa sana endapo mwanamke hataweza kujielewa.
Madhara. Sawa.
Madhara makubwa sana. Na tuliangalia ni kwamba unafahamu Mungu anasema nimeumba jambo jipya duniani, mwanamke amlinde.
Ndio. Mwanaume.
Umeona? Ina maana kwamba swala la usalama wa mwanaume uko ndani ya mwanamke,
Yeye ndo mlinzi wetu.
ndio mlinzi.
Sawa sawa.
Ila usalama wa mwanamke uko ndani ya Mungu,
Sisi hatuwezi kumlinda.
hauwezi. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikiwa ni usalama tu wa mwanaume unamhitaji mwanamke, na usalama wa mwanamke unamhitaji Mungu. Ikiwa huyu mwanamke sasa ameshindwa kumlinda mwanaume, usalama wa mwanaume unakuwa mdogo.
Sawa.
Umenielewa? Na tuligusia siku hiyo kwamba kila mwanaume ana vichembe chembe vya unyama.
Hiyo tuliipitia vizuri kabisa na tukajitathmini pia.
Sasa lazima huyu mwanamke atumie hekima, maarifa na uelewa ili aweze kukaa na mwanaume. Vitu vitatu. Na anapata wapi maarifa? Ndio kama hivi anakuja Masanja TV, anasikiliza kipindi kila wiki, anahakikisha kabisa kwamba hivi vipindi havimpiti.
Yes.
Sawa?
Sawa sawa.
Kuhakikisha kabisa kwamba anawaambia na wengine anawaambia, kwa sababu lazima upende kuona familia zinasimama. Sawa? Lakini mwanaume huyu sasa usipomlinda, ina maana utalindiwa. Umeona? Kwa hiyo mwanamke asipoweza kusimama sawasawa na mwanaume atampoteza mwanamume, kwa sababu mwanaume analindwa na mwanamke. Kwa hiyo kuna vigezo vingine. Sasa kivipi sasa mwanaume yeye ametoka katika udongo, ni mwili ule, ni udongo, lakini mwanamke ametoka katika mfupa wa mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mwanamke ni stronger kuliko mwanaume.
Kwa sababu sisi tumetoka kwenye udongo.
Sisi tumetoka kwenye udongo, Lakini mwanamke ametoka kwenye mfupa wa mwanaume.
Sasa mfupa si ndo strong ambapo ndo upo kwetu sasa.
Ehe, sasa ule mfupa si ulichomolewa?
Kwa hiyo ulitolewa. Kwa hiyo tukaachwa dhaifu. Hakukuwa na mfupa mwingine kama ule.
Hapana, mwanaume mpaka sasa hivi ana kidonda kwa ajili ya mwanamke, lakini mwanamke ndio mwenye uponyaji kwa ajili ya mwanaume.
Kwa sababu yeye ana kile kitu kile cha kwenda kukaa.
Ehe, kwa sababu Mungu alichukua nyama ya mwanaume, akachukua mfupa ya mwanaume, akamtengeneza mwanamke. Ina maana mwanamke ndio ana sehemu ya kufix ile upengo la mwanaume.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa mwanaume anapokuwa na mwanamke anajikuta yuko complete and perfect man. Lakini mwanaume ambaye hana mwanamke hayuko complete and perfect. Umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini mwanamke yeye ni complete and perfect kwa sababu yuko vizuri, ana mfupa, ana nyama, yani ana viwango vikubwa. Lakini mwanaume ana kidonda kwa ajili ya mwanamke.
Na kila mwanaume ana hicho.
Kila mwanaume duniani ana kidonda kwa ajili ya mwanamke. Unapomwona mwanamke anavyotembea, ule ni mwili wa mwanaume. Unaelewa? Unapoona ujemedali na ustrongo alionao, ule ni mfupa wa mwanaume.
Kwa hiyo vile wanasema kwamba mbele ya mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke ambaye yuko strong.
Ehe, yuko strong kwa sababu yeye ndo alibeba maisha, alibeba kwa sababu wakati Mungu anamtengeneza mwanamume alishika tope, lakini wakati Mungu anamtengeneza mwanamke alishika damu.
Ndio. Tuharibu haribu maeneo fulani huko nini.
Damu ina ishara ya agano, lakini udongo hauna ishara ya agano la nini?
Si hatuna agano na Mungu kabisa.
Ndio maana Mungu alimuuliza Adam, uko wapi? Akamuuliza mwanamke, umefanya nini?
Maswali mawili tofauti.
Mawili tofauti. Yule umefanya nini na maana tulikubaliana nini?
Umefanya nini?
We uko wapi na maana ndoto yako iko wapi? Akasema ni huyu mwanamke uliyenipa ndo ameiharibu ndoto. Na Mungu hakuendelea kublame yule mwanamume, kwa nini umekuwa hivi? Alisema tu, nani amekuambia uko uchi? Akasema si huyu mwanamke uliyenipa ashanidhalilisha mimi, ndoto yangu yote imeharibika. Mungu akumwambia upuuzi wako. Akageuka akamwambia, wewe mwanamke umefanya nini? Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuambia umprotect huyu, linda ndoto yake, linda maisha yake, linda afya yake, mpeleke anakotaka, kwa sababu ndani yake ya huyu mwanaume kuna sura yangu
Sura ya Mungu.
iko ndani ya mwanaume, lakini ndani ya mwanamke kuna emotion of God, kuna hisia ya Mungu. Unaelewa?
Nakuelewa.
Mwanamke anaishi kwa hisia, lakini mwanaume anaishi kwa kuona. Huwezi ukamfungia mwanaume mbuzi kwenye gitaa, kwenye gunia. Huwezi, kwa sababu mwanamke unaweza kumpromise kwamba Ino yuko Marekani atakuja kukuoa, atasema amen. Lakini mwanaume ukimwambia kuna jamaa dada anatokea Marekani msubiri, anasema hapana, leta hata picha yake nimuone kwanza. Kwa sababu mwanamume aamini bila kuona, lakini mwanamke ana tabia ya kuamini bila kuona.
Ambao ndio imani sahihi.
Hiyo ndio imani sahihi.
Ah, sawa sawa.
Umenielewa?
Nakupata.
Ehe. Na ndio maana sasa Mungu akaweka mfumo jike ndani ya kanisa, akasema kanisa ni mke wa Kristo. Kwa nini? Nyinyi mna kazi ya kuamini bila kuniona. Muamini Mungu yupo, muamini miujiza ipo, muamini matendo yapo. Miracles zinatembea kwa sababu yule mtu ameamini bila kuona. Wakati mwingine huyu jamaa anaamini Mungu kwamba leo atamfungulia pesa, alafu hana mpango wa pesa, lakini anaamini. Imani inaweza ikaleta mafanikio. Kwa hiyo mwanamke akasema ana asili ya kuamini kisichokionekana. Ndio maana mwanamke ni chanzo cha baraka ndani ya familia.
Kwa hiyo tukikaa tukitulia na wake zetu vizuri,
Maisha yanaenda.
hakuna stress.
Yaani mwanamke akikwambia hivi, ino mwezi huu tutajenga, amini. Usimuulize maswali mengi, kwa sababu hamna mwanamke mwenye rekodi ya kushindwa kulisha familia. Hamna. Hamna mwanamke mwenye rekodi ya kushindwa Kusomesha mtoto hamna.
Ah, bwana bwana. Mtaani tunaona.
Hawa wajielewi, ndio maana tuko hapa.
Ndo madhara kuto kujitambua.
Ndio madhara ya watu hawa wasiojitambua.
Ah, okay.
Kwa sababu mwanamke mwenye akili kabisa, mwanamke mkali kabisa, mzuri, kajipodoa, kajipiga mainjo face yake, kapiga maneno nini, afu akaondoka akachukua nini, akachukua maparachichi yale, akaenda kununua mtaji wa shilingi 5,000 tu, alafu parachichi moja, alafu jinsi alivyo kwanza ile shape na muonekano wake tu, akikwambia ili parachichi nauza shilingi 3,000, utanunua wewe.
Hata kama ulipotoka genge lililopita kwa 700.
Hata kama genge ni 500 au 700, utanunua 3,000 kwa sababu muonekano wa mwanamke upo kibiashara. Mwanamke ana uwezo, hata karanga mwanamke anaweza kauza na akalipa nyumba. Wanawake tulionao mitaani hawa wanaoniangalia wengine, baadhi hawa ni matatizo kabisa, hawana, hawajiongezi. Yaani umekuta mtu mwanamke amejikuta amejiweka kucha kama jini namna hii, yani upande wa kushoto na kulia paka unamwaza huyu mwanamke ameweka makucha yote pande zote hivi, anachamba kweli huyu?
Mimi niliwaza kufua du.
Sio kufua tu, kwa sababu kule inabidi aoshe.
Okay. Sawa.
Ndio maana wanawake wengi wananuka sana. Asilimia chache ya wanawake wasioweza kusafisha huku chini huwa wananuka sana sehemu za siri, kwa sababu Mungu huwa na ile eneo la uke huwa ameitengeneza kwamba inajisafisha yenyewe. Kwa ikitematema pale, ina maana mwanamke inabidi atumie usafi kutengeneza.
Sawa sawa.
Sasa kama una kucha refu namna hii unaleta matatizo. Ndio maana wana matatizo, fangasi nyingi, UTI haziishi, ni kwa sababu wameshindwa kuwa wasafi. Kwa hiyo hapa kazi yetu sisi hapa kama Masanja TV tunaponya huko, tunagonga taratibu, yani ajielewe. Kama mtu anatizama na mikucha kama jini hapo, ni fast aanze kukatakata, kwa sababu ni mazingira magumu.
Na ile hawafugi ile wanabandika, kwa hiyo ni kutoa tu. Swala hamna kukata.
Hilo nalo neno ni kutoa kabisa kwamba bora nifuge mkono huu, lakini huku weni ambao unaonekana kabisa ndio sehemu yenyewe ambayo natakiwa ili niwe msafi na hizi kucha.
Unakata tu kutoa. Fresh kabisa. Unamaanisha hakuna haja ya kuwa na urembo kama unashindwa kujitambua.
Wa nini sasa? Wa nini?
Wa nini sasa?
Biblia inasema mwanamke mzuri afu hana akili ni sawa na mtu ni nguruwe aliyevalishwa pete ya dhahabu.
Kanguruwe ya dhahabu.
Yaani unataka kuweka kitu cha thamani. Sasa wanaume wengi tumejikuta tuna ndoto kubwa alafu tumeoa wanawake vimeo
Kwa hiyo tunakuta wanatufelisha.
vibaya mno, kwa sababu huyu mwanamke ndio anayetakiwa kutengeneza, kwa sababu mwanamke ndio mwenye filosofia ya familia. Unajua unaweza kuwa na timu nzuri, lakini inategemea una kocha wa aina gani. Umenielewa? Sasa unaweza ukajikuta unacheza ligi kuu alafu unataka kumchukua kocha ambaye ana kiwango cha Ndondo Cup.
Mchangani.
Sasa wewe unajikuta mwanaume una vitu vikubwa kabisa vizito, alafu uwezo wa mwanamke uliye naye hafikiri makubwa zaidi ya kuwekaweka kusoga saga tu kucha, bebi naomba hela sasa saluni. Yaani kila siku anakubombom tu, anakubombom mpaka unasema huyu mwanamke huyu kwa kubombom huku namna hii, yaani wana shida kweli hao.
Tunabomuka sana.
Vibaya mno, yani wanadhania labda kutuchuna sana ndio kutupenda, kumbe anajipungukia, ni kama vile hawezi kujiongeza chochote.
Hii inapelekea sasa mwanaume kuanza kufikiria plan B.
Ni matatizo. Na kwa sababu kitu kingine ni kwamba labda mwanamke ambaye asiyekuwa na maarifa ni mwanamke ambaye huwa anaweza kujikuta anaenda kulala kwenye kitanda alichonunua mwanaume. Ndio maana yake. Kwani uelewi hino, mbona unajifanya unaguna? Yaani hakuna madhara makubwa duniani kama mtoto wa kike kwenda kukitumia kitanda cha mtoto wa kiume. Unajua unapoolewa mwanamke anaitwa queen of the bedroom.
Sawa.
Mwanaume anaitwa the king of the sitting room. Heshima mtoto wa kiume iko sitting room. Heshima binti iko chumbani. Kitanda ni madhabahu ya mtoto wa kike. Kitanda ni mali ya mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kike anatakiwa anunue kitanda chake mwenyewe kwa sababu ni madhabahu yake mwenyewe.
Ala.
Lakini unapoenda kulenda kulala kwenye kitanda ambacho ulimkuta mtoto wa kiume anakitumia, na wakati mtoto wa kiume labda alikuwa akisex na wanawake pale, walikuwa wana confess, wanazungumza maneno, mimi sikuachi ino, wewe ni nani na nani. Ina maana yule mtoto wa kike sasa akishaolewa anaenda kulala juu ya confession, juu ya viapo vya wanawake wengine ambao katika ulimwengu wa roho wanaharibu ndoto yake.
Sasa Kuhusu hilo umetoa mfano tu.
Nimetoa tu mfano. Hiyo nimetoa mfano. Kiongozi siogope.
Hamna tatizo.
Tupo darasani.
Tuko pamoja. Hii ndo Masanja TV, Love Talk, bado tuko hewani. Muda unazidi kuyoyoma sana katika kuelekea kufahamu haya madhara.
Kabisa.
Tumepiga kidogo. Tumegusa mwanzoni mwanzoni hapa madhara ya mwanamke kutokujitambua. Nadhani tupate tu break. Hakuna namna, wakati ukuta wanasema.
Hamna mna.
Lakini pia hii ni rahisi pia kuendelea kuwakumbusha tu kuendelea kubaki na sisi kwenye Love Talk.
Kabisa kabisa.
Niko na Dr. Love hapa, yani sisi tumemaliza kila kitu. Yani kule ambapo unajifunza funza kule ambapo unapata masomo ya juu kwa juu, njoo alafu fanya finalizing hapa, njoo malizia hapa, pata elimu
Na huko na tunapoenda huko tutafundisha, yani wakati unaokuja tumeishia hapa kitanda, lakini kitanda kinanunuliwaje, kinatengenezewaje, mwanaume anatulizwa vipi kwenye kitanda?
Sawa sawa.
Ukirudi kiongozi, kitanda kinatengenezwa. Tutasimamia Mithali 7 uone kitanda cha mtoto wa kike kinavyotakiwa. Kuna wakina dada wengi wengine ni walokole kabisa, lakini wajui kukitengeneza kitanda. Kitanda kina nguvu ya kuharibu heshima ya mtu. Ndio maana kuna wanaume wamelala tu kwenye kitanda, wamepoteza future zao. Kitanda kina uwezo wa kuua destiny ya mtu. Protect kitanda chako
Bwana, protect your bed. Protect kitanda chako, rahisi kabisa.
kabisa.
Yaani dokta amemaliza hivyo, so acha na mimi nimalize hivyo. Huku bado tunaendelea kujitafakari. Hii ni Masanja TV. Mimi naitwa Innocent Mashauri, hakuna namna. Tukutane wakati mwingine. Asante sana dokta.
Kabisa. Asante sana. Asante.
Masanja Television, we do gospel.